Watu mmekuja Dar es Salaam, mmetoka vijijini miaka hiyo mpaka leo, hata kurudi kwenu mtihani. Kumbukeni kwenu, mtazikwa wapi? Kuna wengine hata walipofariki tulipoenda kwao, aibu tulikuwa tunaona sisi. Wakumbukeni watu wa kwenu. Wengine mko hapa Dar es Salaam waigizaji. Haya nasema kama kiongozi wa chama chenu. Vijijini wanalia, baba zenu vijijini wana maisha magumu, familia zenu hamzisaidii. One day, one day yes, vipi ukifa? Maisha ni leo, kesho ni ya Mungu. Wasanii na watu maarufu wote, Mungu anapokupa nafasi ni vizuri kurudisha kutoka kwa jamii, kwa sababu hawa watu maskini ndio hawa wanaolipia hivi ving'amuzi ambavyo kazi zetu zinaonekana, ndio watu ambao wanatufahamu, na ninyi waandishi wa habari mtakuwa ni mashahidi. Sisi kazi zetu tukiwawini watoto na wanawake tunakuwa tumefanikiwa sana. Sasa leo unapopata taarifa kwamba kwenye mkoa ambao mwamba wa Nyanda za Juu Kusini amezaliwa, amesoma, kuna watoto wamefariki kwa sababu ya utoro na kilichosababisha vifo vyao ni miundombinu kuwa mibovu, nikasema hapana, lazima niende kwa Watanzania, lakini niwashirikishe wasanii wenzangu dhamira hii njema ya kuhakikisha sisi kupitia kile kidogo tunachokipata kutoka kwenye series yetu ya Hatia.